Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna suala kubwa ambalo linaendelea kati ya msanii Harmonize pamoja na viongozi wa Freemason. Siku ya jana tumeona kuna ujumbe ambao Freemason wameweza kuuposti ambao ulikuwa unaelekeza kuhusiana na suala la mtu mzima Harmonize kuweza kutumia ishara zao, ambapo inasemekana kwamba ameweza kukasirishwa baada ya kuona Harmonize amekuwa akiweka hadharani ishara ambazo amekuwa akizitumia katika dini yao ya Freemason. Sasa watu wengi wakaanza connect dot na kusema kwamba huenda msanii Harmonize akawa ni miongoni mwa wasanii ambao wameshajiunga tayari na dini ya Freemason, lakini bado hajataka kuweka wazi. Lakini wao wameweza kumpa onyo kali kutokana na kwamba amekuwa akitumia ishara mbalimbali za Freemason ambazo haitakiwi kuonyeshwa na kufahamika kwa watu wengine ambao hawafahamu kitu hicho. Sasa Harmonize kuna ishara ambazo amekuwa akizitumia, lakini zimekuwa zikisemekana kwamba ni za viongozi wa Freemason, lakini pia za wanachama wa Freemason ambao wamekuwa wakizitumia katika kuabudu dini yao au kupeana ishara wao kwa wao, ambapo tunafahamu kila sehemu kumekuwa na miiko yake, lakini Harmonize huenda akaweza kupewa adhabu nzito kutokana na hiki ambacho kinachoendelea, kutokana kwamba Freemason hawajapendezwa na kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa kuonyesha ishara zao za Freemason hadharani. Na swala hili limeweza kuwagusa watu wengi kutokana kwamba wengi wameweza kujiuliza kwamba je, huenda Harmonize akawa ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshajiunga na dini hii ya Freemason, ndio maana kwa sasa hivi anafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini hajapata majibu sahihi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Je, ungependa kumshauri nini Harmonize baada ya hichi kitu ambacho kimeweza kutokea kwa kuweza kupewa onyo kali na viongozi wa Freemason? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapo.